Zimekatika dakika 4 baada ya saa 8 mchana majira ya Afrika ya Mashariki. Kama ndipo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, karibu sana msikilizaji. They call me Danisi Kawa, ukipenda zaidi Tol Munya, niko kwenye mjengo nikiwa na mtu mzima DJ King bana on the ones and twos, anazidi pia kupiga makeke za kwake pale, anahakikisha kwamba unapata burudani, unapata raha fulani vya amazing sana, ikiwa ni Jumanne moja maridadi ya tarehe 16 bana mwezi wa kwanza mwaka 2024. Na pia jamani, nadhani kwamba inabidi kwamba tuweze kuangalia cheche za mitaani zinasemaje. Cheche za mitaani zinasema namna gani wakati huu jamani, tuweze kujua kwamba what is happening kwenye game ya muziki. Nani kafanya vipi? Unajua kwamba wasanii wa kwetu tumewazoea sana, ni watu ambao wako na skendo kibao sana by the way, kupitia kwenye mitandao za kijamii, na itabidi kwamba tuweze kuzikagua moja baada ya nyingine, tuweze kufahamu kwamba what is happening right about now, what is new, what is trending and what is about to happen by the way, kupitia kwenye mitandao za kijamii. Kama ndipo unajiunga nasi kwa mara ya kwanza msikilizaji, karibu sana. They call me Danisi Kawa, ukipenda zaidi Tol Munyama. Nimekuambia kwamba niko na DJ King bana. Hashtag pale kwenye mitandao za kijamii inasalia moja tu, pia burudani. Hashtag nyingine bana, cheche za mitaani. Hashtag nyingine Danisi Kawa na DJ King. Alafu tena ukipenda zaidi bana, andika Hip Hop Tuesday, itakwenda kupeleka moja kwa moja kwenye siku moja amazing bana ya siku ya leo, ambayo nasema kwamba nakukaribisha sana msikilizaji, tuweze kukipiga, tuweze kukizabanga till baadaye sana bana. So nataka tuangalie mitandaoni kunasema namna gani hala hala. Nataka tuangalie mitandaoni kunasema namna gani faster faster.
Unasikiliza Cheche Mitaani, stories kali zinazotokea kila siku ya wiki unazipata ndani ya Pure Burudani na Daniel Sikawa, Jumatatu mpaka Ijumaa, 7 mchana mpaka saa 11 jioni.
One time. So stories zipo kibao sana msikilizaji kwenye mitandao za kijamii, na naona kwamba Rayvanny Vanny Boy ambaye ni msanii kutoka Next Level Music bana, tuseme kwamba ni president wa Next Level Music. Story ya kwanza kabisa inamhusu Rayvanny Vanny Boy Chui ambaye anatokea Next Level Music pale Tanzania bana. Watu wanamuita Rayvanny Remix kwa sababu this guy bana aliweza kufanya ama aliweza kutokea kufanya remix za vibao kama viwili. Moja ilikuwa ni ya ule jamaa ule msanii bana kwenda kwa jina Dayo, kibao unasema huu mwaka, na Rayvanny bana ameweza kusutwa sana na mashabiki wa kwake wakisema kwamba this guy by the way siku hizi hana content, tofauti na yeye kufanya nini, tofauti na yeye kuweza kufanyaje, kuweza piga remix za wasanii ambao ama remix ambazo zimehit, kwa sababu Rayvanny pia alizungumza bana akasema kwamba yeye sio kwamba anafanya remix kwa sababu ya ngoma ambazo zimehit. Kama angekuwa anafanya ngoma ambazo zimehit basi angefanya remix ya ngoma ya Diamond na Juma Jux ambayo inakwenda kwa jina Enjoy, na pia angefanya remix ya kibao cha Yatapita yake Mondi, Simba la Masimba Dango, lakini sio hivyo, na pia angefanya Enjoy yake Harmonize, anaitwa not Enjoy but I'm Single Again yake Harmonize, lakini kidogo anasema kwamba jamani, I'm just doing it for the sake of kuinua wasanii ambao ni wachanga, kama vile Dayo ambaye ametoa muziki ambao umehiti mwaka huu 2024, mwaka huu 2023, mwanzoni mwa mwaka jamani. Bwana Rayvanny anazidi kuwapa hata wasanii chipukezi kutuma nyimbo zake zao ili wafanye remix ya pamoja, na Rayvanny bana aliandika kupitia kwenye Instagram ya kwake kuwa mwaka huu remix atafanya nyingi sana na wala hatasababishwa hata babaishwa na mtu yeyote bana ambao alimuita my people with short minds bana. Yani Rayvanny aliweza kuandika bana caption moja amazing kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram akisema kwamba my people with short minds, kwa maana kwamba wanafikiria vitu nusu nusu. Sawa bana, so hiyo ni story ambayo unaona kwamba Rayvanny Vanny Boy bana ameweza kuwaka moto kabisa akizungumzia mashabiki wa kwake ambao kidogo ametokea kumsuta kupitia kwenye mitandao za kijamii kuhusiana na yeye kuweza kufanya nini, kuweza kupiga ma remix za ngoma za watu ambazo zimehiti. Bana, tofauti na story yake bana Rayvanny Vanny Boy ambaye ni president bana wa Next Level Music pale Tanzania. Bana Marioo ameweka wazi kuwa yeye na Kajala na mkwe wake bana, anasema kwamba Marioo huyo Mari Mwanga jamani kutoka TZ Tanzania ameweka wazi kuwa Kajala ndiye mama mkwe bora kuwahi kutokea duniani. Na nikinukuu maneno yake Marioo ambaye aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hiyo jana, ni kwamba Marioo bana anasema kwamba hope you my guys are enjoying good music. Thank you for the shoes mami Kajala. You are the best mama mkwe in the world. Na ni caption yake mtu mzima Marioo Omari Mwanga baada ya kuachilia track moja kubwa sana wakiwa na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina okay sawa, ambayo kibao ambacho aliweza kuachilia na Harmonize juzi, ambayo iliweza pia kuweza kutokea kuwa ni kibao kikubwa zaidi, lakini watu pia wametokea kusema kwamba kibao hicho si kali na haitaweza kutrendi kwa sababu sasa hivi iko number 7 on trend ukiangalia kupitia kwenye mitandao za kijamii.
So tofauti na story yake Omari Mwanga ambaye ni Mario mwenyewe, mkali bana wa Singeli, na naona kwamba mhubiri mmoja kutoka kule Ghana bana amemtabiria WZKID kwamba atang'atwa na nyoka mkubwa ambaye sasa ni rafiki yake. So mhubiri bana mmoja kutoka kule sehemu za Ghana jamani amemtabiria msanii WZKID kutoka sehemu za Nigeria kwamba atang'atwa na nyoka mkubwa ambaye kwa sasa ni rafiki yake. Amesema kwamba bado muda wa WZKID kung'atwa na nyoka haujafika, lakini utakapofika basi bila shaka atafanyaje? Atang'atwa na nyoka. Mhubiri huyu ameongeza kuwa ikifika siku hiyo WZKID bana atang'atwa na nyoka na itakuwa habari na historia itakayotetemesha Afrika na dunia nzima, kuachwa kwa huzuni mkubwa. So nahisi kwamba kidogo sio taarifa nzuri kwa WZKID jamani, kwa mganga huyu, kwani mbona kwa WZKID mwenyewe jamani kung'atwa na nyoka? Sio taarifa nzuri kabisa. Na jamani Harmonize pamoja na Poshy Queen kimenoga huko jamani. Harmonize pamoja na Poshy Queen kupitia kwenye Instagram ya kwake ameandika ujumbe huu. Harmonize kupitia kwenye Insta story ya kwake. Hii ni story ambayo inatokea baada ya Harmonize pamoja na DJ wa kwake ambaye anakwenda kwa jina DJ7 kuweza kugombania mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina Poshy Queen. Na tulivyoelewa majuzi bana, niweze kukupa hiyo story kuhusiana na DJ K, DJ, not DJ King bana, DJ7 ambaye ndio DJ wake Harmonize, waliweza kugombania mtoto wa kike baada ambaye anakwenda kwa jina Poshy Queen, na Harmonize bana aliweza kusema kwamba hawezi kufanya usaliti wa kuweza kumsaliti DJ wa kwake kwa sababu amefanya kazi kwa muda mrefu na hawezi kutokea kumsaliti hata siku moja. So kuna ujumbe mwingine hapa bana kupitia kwenye Insta story yake Harmonize, ujumbe ambao anasema kwamba love goes with my little cell phone, she's my cell phone, anasema kwamba she has my cell phone password already, in case you are getting weird reply, still we got loves for you all. Na huo ni ujumbe ambao Harmonize bana ameandika kupitia kwenye Instagram yake akisema kwamba mtoto wa kike jamani, password ya kwake ya simu jamani, password ya kwake ya simu, okay, mtoto wa kike ako nayo and bado ako na mapenzi kwake. So hiyo ni story ambayo inamuhusu Harmonize pamoja na Poshy Queen kupitia kwenye Instagram ya kwake. Na pia tunaona kwamba DJ.